Eneo ni ndani ya jiji la Arusha na hii ni Kitambi Noma au bonanza la Kitambi Noma msimu wa nane, bonanza ambalo limekuwa likishirikisha washiriki kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Kama ilivyokuwa kawaida katika Kitambi Noma, kila mwaka mara moja huwa inafanyika bonanza kubwa ambalo lilipewa jina la Kitambi Noma International Bonanza, na alikuitwa hivyo hivyo tu Kitambi Noma International Bonanza tu kama jina, ila ni kwa sababu linashirikisha nchi nyingi. Mara nyingi sana linashirikisha nchi ya Kenya, Uganda, Rwanda, Tanzania yenyewe, na tu katika mipangilio ya kuweza kuinvite nchi zingine za ziko ndani ya EC kama DRC na kuendelea.
Wakati jiji la Arusha likitajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania, activities kama hizi, matukio kama haya ya mabonanza haya ambayo hukutanisha watu wa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ni muhimu kulifanya tu kuonekana kweli limechangamka kama jiji la utalii.
Wanaingia wageni ndani ya mkoa wa Arusha takriban karibia 800 kutoka sehemu tofauti tofauti kama nilivyosema nje na ndani. Hizo hoteli zote za mkoa wa Arusha zimekuwa zikipata wageni wengi sana, kwa sababu hao watu wanapokuja wanakaa hapa siku mbili, ni lazima wapate sehemu ambazo wataweza kupumzika, na hiyo imekuwa ni moja ya pato linalopatikana katika kipindi hicho cha mashindano ya Kitambi Noma International Bonanza.
Dhana ya utalii au mazao mapya ya utalii imekwenda mbali zaidi, na hii ni dhana ya utalii wa michezo.
Wageni wetu wamekuwa wakitembelea vivutio mbalimbali vilivyo katika mkoa wa Arusha. Nitakumbuka mwaka jana timu ya Paris FC waliweza kufika katika hifadhi ya Ngorongoro, lakini kupitia mashindano haya yaliyokuwa ya Kitambi Noma International Bonanza, kwani baada ya mashindano waliweza kuelekea huko. Vile vile kuna vilabu vingine ambavyo vilikuwa vinatembelea sehemu nyingine ambazo ni za kitalii kama ilivyokuwa Meserani na Arusha National Park.
Mnatarajia kufanyia wapi mashindano haya, kwa sababu ugeni mkubwa huu, mwenyekiti?
Mashindano haya kama ilivyo kawaida, main stand au main ground inakuwa ni Sheikh Amri Abeid. Uwanja mwingine itakuja kuwa St. Constantine, uwanja wa ISM ambayo sasa hivi imebadilishwa jina kidogo na ni ISM International, karibu na Arusha Airport, pamoja na General Tyre ambao ni mmoja ya viwanja ambao tumekuwa tukivitumia mara kwa mara.
Tukumbushe tarehe.
Tarehe ni tarehe 30 na tarehe 31, lakini vilabu vitaanza kuwasili tarehe 29 na wataondoka Boxing Day. Kwa hiyo ni siku za kutosha kabisa. Wana Arusha wajiandae kwa ajili ya kuentertain hao wageni.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.